Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Vocation ya Congo iko pays locomotive. Iko sasa tunaona train, kichwa ya train njo Congo. Mais sasa Congo iko leo sa tembo mwenye banavunja migulu. Ifo tusimamishe tembo, tembo itembee na Afrika mzima itasimama. Zamani walikuwa wanacheka Chine. Eske leo wanaweza tena cheka Chine leo kweli? Eske wanaweza kuchezea tena Chine leo kweli? Kongo yetu itakuwa Chine ya Afrika. Hakuwezi kuwa maendeleo kama hakuna amani ya kweli. Tunajua kama maendeleo yanaweza kusaidia amani kudumu, na lakini sisi tulisema hivi, hii vita inakuwa mwinchi yetu, inakuwa saa shibote tunaanza kuiona normal kebunagana iko kipe watu waikale, tuko tunaangalia tunangoja nini? Haiko vita ya kwanza tunaona ile.
Kupunjua mahindi na mikono imekuwa tatizo kubwa sana kwa sababu inachukua muda, pia inachukua na hela nyingi. Karibuni kwa wale ambao wanahitaji kununua vifaa au mashini ya kupanjua mihindi kwa haraka sana, au wale ambao wanahitaji kupata pesa kupitia kazi ya kilimo. Nitunda tuna mashini mazuri ambayo itakurahisishia wewe ili kazi ya kilimo yako ipate kuendelea, ama kama ukihitaji kupata pesa ukilazima watu mamashini ya kupunjua mahindi wanakupatia hela. Tutafute basi kupitia www.nitunda.com, ama unaweza kutupigia katika namba yetu ya simu 00 86 13 58 04 38 060. Karibuni, tutafurahi sana kuwahudumia.
Ole, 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 oye. Chikicha, chikicha. Uvira muko terrible. Munakumbuka kale system ya kufanya meeting na telefoni ilianzaga njoo hapa. Tulitembeaga 7 km kutokea kule mpaka hapa. Na leo sasa tulitoka Busubuhi na jana niliambia watu sasa tunatoka Walungu, munasema tutafika Uvira 15h mimi sitike. Juu tunapasha shimama fasi yote munjia. Tunafanya mitingi tokea Panzi, Nyangezi mpaka hapa, kuna kitu hii shamba yote tufanya mitingi ya mingi. Ni furaha kuona leo bamama, bababa, wa vijana wa Uvira. D'abord jambo yenu, mimi nasema nilikuya huku juu nyie bandugu yangu ya Uvira mulinipigania sana kabisa sana kwa gerezani na mulisali mingi kwa Mungu, na yeye ndio shefu wa kweli kabisa. Saba jije wanasema Kamerhe 20 ans. Mimi bangala mimi nacheka tu na sasa mroho Mungu abasamee hawajui nafanya. Na lakini justice ya kweli itatokea ndio kwa Mungu Mwenyezi. Tunasema sie kama vile batoto ya Mungu tulisha kuhurumia, tulisha kupardonner, na si tunalomba kako bandugu wenye tulisemaka mubaya ou tulifanyaga mubaya de façon préméditée ou de façon peut-être aujue kama uko unafanya mubaya, banisamee nabo. Kongo yetu na dunia hamuna Mungu. Mungu anakuwa tu mmoja na anakuwa mbinguni. Haiko vile sisi wote tuko wakosefu na sisi wote tunapaswa kukaa na mapendo kati yetu. Gisi mulinisoutenir Par vos prières et par vos actions de résistance pacifique. Ndio tunajua résistance ilianzaka ndio mwa hii axe mpaka Fizi, haiko vile. Kila mtu anajua kama résistance yote ya Kongo inakuwa ndio huko huku, kutokea kule Moba, Kalemie, Fizi, Baraka, Makobola, unafika hapa Uvira, unaendelea Bukavu, unaendelea Goma, Goma, Rutshuru, Rutshuru, unaenda mpaka Beni, Butembo, unaendelea mpaka Bunia, mpaka Aru. Ile yote ni mafasi tuliona tabu kabisa mwingine yetu, na kuko batu ya akili sana na batu wanapenda nchi ya Kongo. Hamunge kuwaka kama balkanisation ishafanyika zamani, na lakini munasauver nchi yetu, tunasema aksanti kwenu sana. Njo pale nilisema na mie basi ifo nifike Uvira kwanja kusema aksanti kwenu na kumshukuru tena Mungu na kusema kupigania amani, masikizano na maendeleo. Hakuwezi kuwa maendeleo kama hakuna amani ya kweli. Tunajua kama maendeleo yanaweza kusaidia amani kudumu, na lakini sisi tulisema hivi, hii vita inakuwa mwinchi yetu, inakuwa saa shibote tunaanza kuiona normal kebunagana iko kipe batu baikale, tuko tunaangalia tunangoya nini? Haiko vita ya kwanza tunaona ile tulikuwaka wakati ya zamani na RCD na MLC, tukafanya nabo maongezi, kisha tukapata tena CNDP après ma élection ya 2006, tunafanya élection ya 2011 tunapata M23, kisha après ma élection tena ya 2018 tunakuwa tena na M23 ingine, inakuwa kabisa vitu ya kushangaza. Na ndio tulisema dawa ya moto inaweza kuwa moto, mekuzimisha moto, mai inazimishaka moto. Ni kusema 10 millions de morts après la guerre déclenchée dans notre pays en 98, les morts qui sont ignorés par tout le monde, y compris la communauté internationale, sababu kama tulipoteza watu ya mingi sana. Injia yote tunapita tuko na jincliner, tunaona watu balibazika, balizika batu muterole, baluzwa batu fasi yangi, balizika batu fasi ya mingi mpaka Uvira, tu tunaingia tunaona makaburi fasi yote. Tunasema hapana, Kongo yetu iko na maatu ya mingi juu ya kuleta amani Mukongo na kuleta maendeleo, hapana seulement Mukongo. Vocation ya Kongo iko pays locomotive, iko sasa tunaona train, kichwa ya train njo Kongo. Mais sasa Kongo iko leo sa tembo mwenye banavunja miguu, ifo tusimamishe tembo, tembo itembee na Afrika mzima itasimama. Zamani walikuwa wanacheka Chine. Eske leo wanaweza tena cheka Chine leo kweli? Eske wanaweza kucheza tena Chine leo kweli? Kongo yetu itakuwa Chine ya Afrika na itafanyika vile. Unaona shie nchi yetu c'est le seul pays d'Afrique iko na 9 voisins. Unitangie ingine pays ya Afrika na 9 voisins hakuna. Kongo inakuwa meme inakuwa 10 nadhani. Non, ni 9 tu puisque Sudan ya yulu ilibakia kule yulu. Tuko na Uganda pale. Leo na Uganda nilisema Bukavu, nilisema Walungu, nilisema Kabare, nilisema Goma, nilisema Rubaya, nilisema Rumangabo, nilisema Bunagana, nilisema Rutshuru, nilisema Kirumba, nilisema Sake, nilisema mafasi ya mingi mingi, Kanyabayonga, Kaina. Mimi nasema bandugu wapenzi, Kongo yetu iko na vitu mingi sana Mungu alipatia. Hatupashwe kupatia batu raison kusema sawa. Nimuulizaka Mungu, kwa nini unapatia batu mingi hivi vitu mingi hivi? Sasa hapana, juu ndatia batu pale benye batakuwa na biangalia. Est-ce que c'est normal bazike batu mubudongo yenye iko na or, iko na coltan, iko na cassitérite, Iko na diamant, iko na cobalt, iko na manganèse. Oh non, enfin, c'est quoi ça? Tableau de Mendeleev mzima iko hapa Mkongo. Est-ce que c'est normal ça? Unasikia bamoja walikufa na njala, bengine walikufa na malali, bengine walikufa na vita, bengine massacre. Est-ce que c'est normal? Entre temps, tuangalie kwanza vitu vyenye tuko na bankomie na ba voisin bote. Leo ka tunaangalia Lac Albert, ni laki yenye inaunganisha Kongo na Uganda. Halo, ile laki iko na samaki, ile laki iko na petroli yenye dunia mzima iko napigania. Kwa nini ile petroli Uganda iko na ishota, shi tunabakia tuko na lota tu hivi tu tunaangalia, na petroli mle chini haina mpaka, batafyonza ya kwao na banafyonza ya kwetu. Tungefanya ile petroli, batu wanapiga mafikiri gisi Allemagne na France après la guerre bakaangalia tuko ba voisin, mais kitu gani tunapigania hivi après deuxième guerre mondiale? Leo Allemagne na France banakuwa ndio ba complice mu Union européenne, banabaita couple franco-allemand. Donc sie ba leader, kila mwana anapasha pita mbele yenu, anabambia vision yake juu ya amani ni nini, vision yake juu ya maendeleo ya Kongo ni nini, vision yake juu ya maendeleo ya Afrika ni nini. Juu Afrika inarudia nyuma sana, surtout Afrika ya chini ya Sahara, hii wanasema Afrika ya watu weusi. Kwa nini leo Nigeria ina joué rôle intégrateur mu Afrique de l'Ouest? Kwa nini leo Afrique du Sud ina joué rôle intégrateur mu Afrique australe? Mais au cœur du Congo, comme le disait si bien Frantz Fanon, que le Congo, l'Afrique a ndarudia mubyote bila piga vyote bana leo. Usikuwe usiogope hata kitu moja. Usiogope. Frantz Fanon disait que l'Afrique a la forme d'un revolver. Leo wewe mnapenda Swahili na mimi napenda Swahili tukufu na bora. Frantz Fanon alisema ke Afrika yetu ukiangalia mzuri iko sa revolver. Kila mtu ashaona carte ya Afrika, n'est-ce pas? Siko sa revolver. Sasa pako banafinyanga juu risasi itoke pale ugasheti. Njo Kongo pale. Et alisema l'Afrique a la forme d'un revolver dont la gâchette se trouve au Congo. Na mimi nasema Afrika ni continent, mais roho yake ni Congo. Ni kusema leo kama roho inashimama, mwili mzima yote inashimama. Iko vile. Mais sai tuko peut-être mukoma, mais il faut tuingie mu réanimation kisha tulamuke. Utaona gisi Afrika nzima itatembea. Itatembea kabisa. Ni kusema hatuwezi comprendre leo ke gaz méthane Rwanda iko na kamata gaz méthane anawakisha kwake, mais mwele lake gaz méthane ya mingi iko pia ngambo yetu. Sasa tunangoya nini? Ruzizi barrage inapana courant Rwanda, inapana courant Mkongo, inapana courant Burundi, inapana courant Mkongo. Meangalia Bukavu délestage, Shangugu inawaka. Unafika Uvira, angalie tuko nafanya matelefoni. Est-ce que c'est normal ça? Hakuna courant. Courant iko njo, mimi najua bien kwa shida mabitu. Courant iko Bujumbura. Sasa amujiulize kwa nini hatuna courant? Depuis 1960, système yetu ya distribution ya courant ilibakia tu ile moja. Population sio multipliée, c'est pas par combien. Kila mtu anadaula kamoto kabisa anapenda. SNEL tunalipa mafacture mais abachange makable ya courant bilaza katika katika. Inafaa vile vyote viishi kwanja. Tunasema leo ukiangalia Lac Tanganyika ndio iko hapa. Kesho ndaionyesha bibi yangu na delegation na watoto wangu wataiona. Lac Tanganyika iko hapa. Mais Lac Tanganyika iko à la fois ya Congo, ya Burundi, ya Zambia na Tanzania. Haiko vile? Lac inatokea hapa mpaka Kalemie, no? Lac inaenda Burundi, inaenda mpaka Kigoma, no? Halo, ikusema leo kwa nini Uvira yetu, Uvira yetu, Uvira yetu na Kalemie yetu ndio ilikuwa nakulisha Kongo mu masamaki yote, mamikeke, mandagala, mimi napendaka masambaza, Masangara, vyote vilikuwa natoka ni hapa. Haiko vile? Mandugu, leo unaenda kuangalia ni huruma sana. Leo tukipata mawazo na mawazo iko hii mainchi ine ingekuwa na poissonnerie industrielle na même temps tukuwe na système ya navigation lacustre yenye tunasikilizana. Kama leo pale kuna angara, hapana kuna angara, na hakuna mwenye ataingilia mwenzako parce que tuko na ma intérêt commun. Unaangalia Congo Brazzaville, unaangalia République Démocratique du Congo, unaangalia Angola. Pale Pointe Noire mu Congo Brazzaville biko na pétrole. Mwanda kwetu tuko na pétrole na Kabinda Angola kuko pétrole. Mais utasikia kama ma pétrole ya Congo Brazzaville inaingiza pesa, ya Angola inaingiza pesa, inaleta fujo entre Congo na Angola na shie. Mais lakini maichi tatu ingekuwa na politique concertée, est-ce que kweli haingekuwa puissance économique? Ukiangalia République Centrafricaine na kwetu, Mobutu alijengaka barrage ya Mobayi-Mbongo Gbadolite kule, inapana courant ngambo ingine mu Centrafrique, na tuko na rivière Ubangi ya Kabambi, kuna masamaki ya mingi sana. Afu ingekuwa na politique ya pêche commune na tunakuwa na politique ya circulation ya batu na ma marchandise na tunawapatia courant na banatupatia kitu yetu na lazima. Est-ce que kweli hatuendi tena mbele kweli? Leo Sud Soudan qui est notre dernier voisin qui a anazaliwa iko na besoin ya balimu, iko na shukumia hapo Uvira, iko na besoin ya banganga banalipo mbaya hapo Uvira, iko na besoin ya ba ingénieur. Kwa nini hakuna politique tu tusaidie voisin na sisi tuone clair kidogo? Ni kusema Kongo yetu mbele tufaa vile vyote viko vya nguvu, il faut kukuwe intégration économique nationale. Ça signifie que mtu atoke Kisangani atembee apite hapo Uvira, Fizi, Baraka, ajikute ashafika Kalemi. Unatoka Bukavu unapita Manyema unajikuta huko Kasai. Unatoka Kindu unaingia mu train, unaingia mu bateau, unajikuta huko Kinshasa, unaendelea na train unafika Matadi. Ile saa unaweza fanyika njia yenyewe inatoka ku Océan Atlantique, inatokea pale Mwanda, inakatiza Kongo mzima, inatokea Ituri, inaingia munjia ya kwenda Kampala mpaka Mombasa, na ingine inafanyika hapa. Donc tutarelier Océan Indien na Océan Atlantique. Kwa leo yeye natuangalia kwanza ni mundani ya Kongo yetu, barabara ya Kongo mundani ni kutembeza ye niliita intégration économique nationale, c'est-à-dire marchandise ya hapa inaweza mpaka Kisangani na Kisangani na pia mpaka hapa, haiko vile. Mabarabara yo yenyewe haiwezake mgini, foma masomo pia ya mzuri na système de santé ya mzuri na système ya accompagnement ya bajeunes ya mzuri na bamama, puisque mama ni mkono wa kuume, bajeunes mkono wa kushoto, ndio kutembeza Kongo yetu yetu mbele. Tukiréussir tu ile mbili, Kongo inaenda mbele. Bila sema batoto Uvira enyanya. Mnaweza kulifuata sasa pasteur, mimi naona ile yote ni mapendo. Mimi nafurahi sana sikukuu ya mimi mwenyewe, sikukuu ya mimi mwenyewe, sikukuu ya mimi mwenyewe. Mnapenda kwanza niprésente nani kwanza mbele? Nani? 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 Amida. Aisha mambo Amida Kamerhe sasa kuje mama. Wakishe matelefone, abaone matelefone, matelefone, matelefone. Kule nyuma telefone, kule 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 kule. Pembeni kula telefone, wakisha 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 wakisha. Wakisha wakisha telefone. Kule nyuma wakisha, kule ngambo wakisha. Ole oye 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 oye. Chikicha Mama, salimia batoto. Aisha jifunza Kiswahili.
Kidogo. Uvira jambo. Uvira jambo. Bamama jambo. Bapapa jambo. Vijana jambo. Na bapigia aksanti na basalimia kujina la Mungu.
Kupunjua mahindi na mikono imekuwa tatizo kubwa sana kwa sababu inachukua muda, pia inachukua na hela nyingi. Karibuni kwa wale ambao wanahitaji kununua vifaa mashini ya kupanjua mihindi kwa haraka sana, au wale ambao wanahitaji kupata pesa kupitia kazi ya kilimo. Nitunda tuna mashini mazuri ambayo itakurahisishia wewe ili kazi ya kilimo yako ipate kuendelea, ama kama ukihitaji kupata pesa ukilazima watu mamashini ya kupunjua mahindi wanakupatia hela. Tafute basi kupitia www.nitunda.com ama unaweza kutupigia katika namba yetu ya simu 0086135804388060. Karibuni, tutafurahi sana kuwahudumia.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.